Purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God
is able to make all grace abound towards me,
that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. I want us to go straight to the word, the book of First Samuel chapter 30 verse 6. Samuel wa kwanza chapter 30 verse 6. And David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons, for his daughters. But David encouraged himself in the Lord God. And David said to Abiathar the priest, Ahimelech's sons, I pray thee, bring me thither an ephod. And Abiathar brought thither the ephod to David. David inquired of the Lord, saying, Shall I pursue after the troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for thou shalt surely overtake them without fail and recover all. May the Lord bless the reading of his word. Kama utakumbuka Zaburi 18:29 inasema, by the help of the Lord I can leap over a wall. Kwa msaada wa Bwana naweza nikafuatia jeshi, na kwa msaada wa Bwana naweza nikaruka ukuta. Na ningependa nikukumbushe kwamba tunaongea kuhusu breaking limits, kwamba tumeingia mwezi wa Julai ambao ni second season of 2026. Na hii majira itakuwa ni majira yako ya kuvuka mipaka ama kuvuka yale ambayo yamekuwa yamekuzuia. Sema amen. Baba alitangaza kwamba utakuwa ni mwezi wa overflow. Ukisikia tunaongea breaking limits, ni mahali ambapo umeonekana kama ndio mpaka wako utavuka. Mahali umeonekana ama hiyo ndio kilele chako, utaenda beyond. Mahali umeonekana huwezi ukafika, utafika. Na kuongelea kutabiria vizuri vile ushindi. Nasema haya majira mahali ambapo umekuwa limited, ukaona kana kwamba iwezekani, itawezekana. Mambo ambayo umengojea miaka mingi ikashindikana, itashindikana. Mambo makubwa ambayo hajawahi umbika kwa maisha yako itatendeka majira haya. Maandiko nasema kwamba imagine mtu amefika akapata kwake kila kitu imechomeka, hakuna, there is nothing. Nyumba, vyombo, watu hawako. Na ndio huyo alikuwa amekuja akiwa anafurahi. That was the situation David. Wametoka vita wakifikiria wanafika kwa nyumba mambo iko sawa, akapata hakuna accommodation, hakuna chakula, hakuna watu, hakuna malazi, kila kitu kimechomeka. Na maandiko inasema kila mtu ikifika pale, jambo la kwanza kila mtu anachukuanga ni kulia. Hiyo hakuna mtu anaambiwangwa. Na maandiko inasema watu wa vita shujaa wakalia mpaka wakawa hawezi wakalia tena, sababu walikuwa kila mtu amepoteza familia yake. They wept their sons, daughters, wives, na pia mali yao, na pia hawana makao, na kwa hivyo walikuwa na kila sababu. Na maandiko inasema they wept until they could not weep, they could weep no more. Wakalia mpaka ikashindikana, nguvu ikaisha ya kulia tena. Lakini acha nikwambie, maandiko yanatuambia katikati hayo mambo, wakimaliza kulia, kila mmoja wakawa wamepata suluhisho, ama wanasema sasa tunapiga mawe huyu Daudi. Lakini acha nikwambie, katikati ya yale mambo, maandiko yanasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Kuna mambo mengine utajitia moyo katika Bwana. Kuna mambo mengine wakati umejitia moyo, kuna hatua utachukua, na ile hatua ukichukua itakupeleka kiwango kingine, itakusababisha uvuke hii mipaka ambayo unaongelelea. Maandiko yanatuambia hivi kwamba Daudi akasema niletee naivera ya kitani, nafikiri hiyo ni ephod, nguo ya maombi, kwamba mambo yakifika hii hali, msaada unapatikana kwa Bwana, msaada unapatikana kupitia maombi.
Na maandiko nasema alipovaa naivera, alipomlingana Bwana, alipoomba, aliomba na kuuliza Bwana, will I pursue? Will I overtake? Mungu akamjibu matatu, akamwambia pursue, you will overtake and without fail you will also recover all. Kwamba fuatia jeshi. Kwa sababu gani fuatia? Kwa sababu ya Zaburi ambayo ni Daudi pia alituandikia. Na sijui kama aliandika haya majira ama ni majira mengine. Lakini maandiko yanasema huyu Daudi akafuatilia ile jeshi, na kama vile Bwana alikuwa amemwambia kweli, he overtook them and he recovered all. Nasema haya majira kuna jeshi utaifuatilia, na ukifuatilia kwa msaada wa Bwana, kisha anatuambia hiyo 18 verse 20, kwa msaada wa Bwana naweza nikaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana nafuatilia jeshi. Sikia, akafuatilia jeshi kwa msaada wa Bwana, sababu Bwana amemwambia pursue. Nasema kuna jeshi utaifuatilia na utaovertake. Kuna mambo utayafuatilia majira na yafuatilie kwa bidii. Kama ni jambo fuatilia kwa bidii, kwa maana Bwana amekupea anointing to pursue, to overtake, to recover. Sikia mpendwa, wajua maandiko yanatuambia hivi kwamba this be the mighty men of David, na inaanza kusema huyu second Samuel. Acha nikuonyeshe kitu pale mahali tulisoma jana na wewe kwamba itapata ehe, inasema hivi Second Samuel chapter should be verse chapter 23, chapter 20, acha nisome haraka. Verse 8 inasema this be the name of the mighty man of David whom he had. Number 1 inasema Tachmonite that sat in the seat, chief among the captain. The same was Adino the Eznite, for he lifted his spear against it and the people. Tunaambiwa hawa ndio watu wakuu ama mashujaa wa Daudi. Nafikiri walikuwa hapa. Hao sasa acha nikuonyeshe wenye ambao wanasema wanataka kumpiga mawe ni hao mashujaa wake. Hao tunaambiwa mmoja alikuwa anainua mkuka na wa 800. Lakini mwanzo nataka kukumbusha jambo kwamba walikuwa hawajui, walikuwa hawana tumaini, walikuwa chini kabisa at one point. Na maandiko yanatuonyesha ikafika wakati mmoja hawa watu ambao walikuwa hawana tumaini walipokusanyika, wacha tukikusanyika hapa tukiomba pamoja, mambo makubwa hutendeka kwa maisha yako. Hawa ambao walikuwa hawana tumaini walipokusanyika kwa Daudi na wakawa wanatembea pamoja, kukawa kuna mambo yanaumbika lakini hawajui. Hayayaya. Kukawa kuna potential inachochewa lakini hawajui. Lakini maandiko yanatuambia wakati mmoja opportunity ikatokea. Sikia mpendwa, ikatokea ya jeshi, lakini angalia, opportunity haikujangi kama opportunity. Mara nyingi inakuja kama jambo la kuzamisha. Hii opportunity ilikuja in form of fight. Hii opportunity ikatokea kama vita za kuwazamisha, na maandiko yanatuonyesha kwamba huyu bwana akapigana. Niliona jambo moja, picha moja, ka video, watu wawili wa vitu, nini, alikuwa anachora wanyama wawili, tuanatuchorea taswira ya wanyama wawili, ambapo kangaroo ilikuwa inakimbia. Si unajua kangaroo vile inabeba mtoto wake. Nilikuwa naambiwa ilitoka Australia, sijui kama ni kweli ama ni uongo. Ni kweli? Sawa. Sasa mtoto akaponyoka akaanguka, lakini kulikuwa na huyu zinaitwa prey, au wanyama ambao wanakulanga hivi. Sasa kangaroo akakimbia, mtoto naye ndio ameanguka. Mtoto akaona ndio huyu naye yule mnyama anamfuata. Mtoto akajitia nguvu katika Bwana na akakimbia na akakimbia na akafuatwa, anapiga kona but the good side of it ni kwamba alikimbia kwa bidii na akashinda, hakuuliwa. Na this was the message. One is running for his life. Mmoja anakimbilia, that is all he, kwa hivyo anapigania maisha yake.
Lakini huyu mwingine ni chakula. Kwa hivyo life is more precious. Huyu ambaye anakimbia kwa sababu ya kuponya nafsi yake atatumia nguvu yote, lakini huo ambaye anakimbia chakula anaweza kata tamaa. Na kwa hivyo angalia hapa, kile nilikuwa nasema ni kwamba huyu bwana, maandiko yanatuambia akapigana, si kwa sababu ako na option nyingine, anapigania maisha, anapigana kitu ya kwanza asurvive, sababu kama atapigana huenda hata yeye akaangamia. Na kwa hivyo akapigana beyond ya kile ambacho anajua. Na maandiko yanatuambia aliinua mkuki akaua watu 800 tu mmoja. Hata nikuonyeshe jambo, na kuna kitu napenda pale, nasema na hiyo ikampea jina, hiyo ikampea rank. Hakuwa anajua kama anaweza ua watu 800, hakuwa anajua kwamba anaweza shinda jeshi ya watu 800, hakuwa anajua kama hata wakati ameanza vita kama vitaenza hizo kiwango, lakini na pia hakujua kama ni opportunity ya kumfanya mmojawapo among the mighty men. Lakini sababu jambo lilitokea na alikuwa na potential, hakuwa anajua kama iko, lakini when it came ikamuexpose na ikamuinua zaidi, ikampea rank. Na mimi nasema hivi, hata kama kuna vita unapitia, usianze kuona vita, ona opportunity ya kuinuliwa na Bwana. Ni zile vita ambavyo unashinda, mpendo, kwa ulimwengu wa roho zinakupeanga rank, ndizo zinakuinua viwango na viwango, ndizo zinafungua mlango. Mara nyingi wale the generals, Mungu hawainuliangu na promotion na kupea. It is the battles they fight ndizo zinawaasha to their levels. Na wewe haya majira ni vita utashinda ndio uende kiwango kingine. Ni mambo ambayo yanakaa complicated yanashinda wengine, utayashinda. How will I win them? Hata nikuonyeshe Daudi, maandiko inatuambia at that point wanataka kumpiga mawe. He encouraged himself in the Lord. Number one, kujitia moyo. Maandiko inasema hivi, Hebrews chapter 10. Acha nisome hiyo verse. Inasema, cast not away your confidence which has a great reward. Kila mara, mara nyingi watu hushindwa wakipoteza ujasiri wao ama wakitupa. Verse 35. Hebrews chapter 10 verse 35 inaongelea mambo mawili, inasema, no, cast not away therefore thy confidence, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana ujasiri wako uko na thawabu kubwa. Kwa hivyo kitu moja unafaa kuwa nacho, hata kama ni vita vya aina gani, usikose ujasiri. Sema amen. Hakikisha ujasiri wako uko nao kamili, kwa maana uko na great reward. Ujasiri wako, nasema ukuwe na mjasiri kabisa kwa mambo yote, kwa maana ujasiri wako uko na great reward. Ni courage itampea Daudi kusema I will pursue, I troop. Ni courage itampea kuchukua hatua wakati kila mmoja amekata tamaa. Ni courage itakupea nguvu za kwenda extra mile wakati unaonekana umefika mwisho. Na katika hiyo harakati ya hiyo confidence, utatoka pale ukiwa tofauti. Utatoka pale na kuinuliwa. Utatoka pale na kuwa ume break limits. Unajua huyu bwana alipopigana na maandiko yanasema hapo wapi, he broke some limits. Mambo ambayo alikuwa anaonekana kama hata kama wajua maandiko inamalizia kuita mighty men sababu they became mighty, kwamba hawako kwa madeni tena, kwamba ni mashujaa. Na huwa anasema hao watu they became kings. They became, ndio walikuwa watu wa mfalme wa karibu when David became king, si wengine, hakutafuta jeshi ingine. Hao tu ambao walitrain kutoka mwanzo ndio alikuwa nao, na kama kuna wengine walikuwa wanaongezeka. Sema amen. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Mara nyingi wakati wa kufanyika, ama nataka nimalizie hapa, wakati unasikia Bwana atakutendea majira, usingoje hali ikuwe nzuri. Bwana atakutendea hata hali ikiwa vile ilivyo. Usingoje economy zibadilike ndio Bwana atakutendea mambo yakiwa hivyo. Usingoje mambo fulani ifanyike na kaa udhaifu, hata mambo yakiwa mabaya zaidi, Bwana atatenda katikati haya mambo. Kile unahitaji ni ujasiri wako, confidence. Number 2, Naivera yako kila wakati, vaa naivera, usikie kutoka kwa Bwana, kwa maana ile sauti Bwana ananena ndio itakutofautisha katikati wa wengi, ndio itakufungulia mlango mahali ambapo hakuna mlango, ndio itakuinua kutoka mahali pa chini na ikuweke mahali pa juu. Sikia mpendwa, haijalishi umeonekanaje na watu, haijalishi kuna viwango hujawahi fika hata za kifedha. Haya majira inawezekana kama utashika. Haijalishi kuna mambo unakaa hata wewe umejiwekea certain level. Haya ni majira ya kuondoka hizo viwango na kwenda viwango vingine. Wakati naongelea kuhusu breaking limits, namaanisha vile viwango umeonekana, you can go many times better. Unaweza ukafanyika kenye Bwana hajawahi. Hakuna mtu ambaye fikiria kwamba unaweza ukafanyika. How? By the help of God ambaye ndiye ametunenea. How? Number one ni msingi wa maombi. Mtu ambaye ataomba na apokee na aone Mungu akimwinua haya majira, si mtu ambaye ataongozwa na weather condition. Kuwe na mvua, jitahidi. Ni kinaya kwamba wapendwa wanatafutanga sababu ya kufeli. Na mimi nakuombea, may that mentality die permanent death in your life. Usiwahi tafuta nafasi useme nini ni opportunity yangu ya kufeli, ati ni opportunity sitakuja nyumba ya Bwana, nimepata sababu. Hiyo ni tiketi ambayo shetani amekatia mtu na anampea ili aweze kufeli. Kwa nyumba ya Bwana ndio kuna msingi wa ushindi mkubwa.
Amen.
Lakini mara nyingi hadi kumenyesha, hii sitaenda, nimepata sababu. Hiyo sababu haitafikisha mtu mahali. Ni kujitahidi, ni kujitia moyo katika Bwana. Wakati hakuna mtu anakutia moyo, kumenyesha, hakuna mtu anakutia moyo, jitie moyo.
Amen.
Kuna njaa, hakuna mtu, jitie moyo. Umechoka, hakuna mtu anakujitia moyo katika Bwana. Kwa maana katika kujitia moyo ndio kuna ushindi mkubwa, ndio kuna kuinuliwa, ndio kuna kuvuka mipaka, ndio kuna kuona utofauti. Wajua Daudi alikuja, by that it is the record broken, kwamba when wakati kulikuwa hakuna tumaini, hao watu wote wamekaa kana kwamba wamepoteza kila kitu, there is still hope against hope, wakarecover all. Baada ya kuonekana kama hiyo chapter iko closed, sababu mtu mmoja alijitia moyo katika Bwana, au watu wote wakapokea familia zao back. Lakini kama angesuccumb like them, wote wangeenda loss. Lakini sababu mmoja alisimama akavaa naivera, akasimama kwa nafasi. Number one, hiyo ni maombi, intercession. Number two, hiyo ni kwa sababu alijitia moyo wakati hakuna wa kumtia moyo. Number two, akachukua nafasi, kavaa naivera, Mungu akamuongelesha. Na mahali ambapo ilikuwa ni chapter close, hao watu hawataiona familia zao tena, kukawa urejesho tena. Au mtu mmoja alisimama. Naomba huyu mtu atakuwa ni wewe, kwamba kupitia kwa wewe familia yako itapona, kwamba kupitia kwa wewe kuchukua nafasi, mambo yako, jamii yako, kutakuwa na mkondo mpya, na ikawa ni mwanzo mpya, na hata pia hiyo ikampea rank, na inatufundisha kwamba hata kile kinakaa kana kwamba kimefungika, kuna nafasi ya Bwana kutenda mambo makubwa kwa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuombea kwamba hautakuwa mnyonge, utakuwa hodari, sababu hizi limits tunasema hakuna mtu, ni wale ambao ni hodari, wanajitia moyo, wanakuwa na confidence.
Amen.
Na pia napenda the next verse inaongelea kuhusu patience, uvumilivu. Nafikiri nitaanza hapo kesho. Uvumilivu, 36 of Hebrews chapter 10 verse 5 36 nasema, for you need to have patience that after you have done this his will, he might preserve you may receive the promise. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba siku ya leo ikawa ya baraka kila mmoja, kila mmoja akapokee neema ya kuvunja mipaka, kuvuka mipaka. Naomba hakuna mmoja atakuwa mnyonge, bali utawabariki na upanue mipaka yao kutoka leo. Bwana, acha ujasiri wako kalie kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Take your best offering.